Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu nikupe taarifa zote kubwa ambazo zinapatikana kwenye kurasa za awali, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu. Mkononi niko na gazeti Mwananchi, lipo gazeti Thecitizen pamoja na gazeti kubwa la michezo na burudani nchini Tanzania, gazeti Mwanaspoti. Sasa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, Mbowe afunguka akitema nyongo, aeleza alivyofungiwa akaunti zake za benki kuwekeza nje, atoa msimamo wa Chadema, amwandikia barua Rais Samia. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia atoa maagizo mapya, mkataba bomba la mafuta wasainiwa, Magufuli atajwa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Na Zitto akomaa na shilingi bilioni 52 akaunti ya DPP, imeandikwa hivyo pia. Mashine ya milioni 662 ya barakoa majanga, unakutana nayo pia ukurasa wa 3. Lakini TPSF yaomba serikali kuwaondolea vikwazo. Ni vikwazo gani? Nakala yako muhimu. TAKUKURU inasema faili la bosi TPA tayari, bado CAG tu. Kurasa wa 6 unakutana na hii habari. Naomba nikufahamishe upande wa gazeti Thecitizen, habari za kitaifa na kimataifa pia. Kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake Yoweri Museveni, na huu ni utaratibu wa kusain mkataba wa bomba la mafuta. Moja kati ya habari nzuri kabisa hii kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Habari kutoka TPSF bado ipo kwenye gazeti Thecitizen ya kwamba imeiomba serikali kuwaondolea vikwazo. Ni vikwazo gani? Nakala yako muhimu. Lakini pia kuna taarifa ya Zitto, bado mengi yanaendelea kuyazungumza, yanapatikana kwenye kurasa za gazeti Thecitizen. Jipatie nakala yako uyafahamu kwa kina zaidi. Niko na habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, Simba nusu fainali ile bwana. Lakini Gomes kiroho safi, Waarabu pressure tupu. Upande wa pili Mwambusi atuliza mashabiki, ishu ni nini? Nakala yako muhimu. Lakini ligi kuu bara Jumatano Aprili 14, Simba wanakipiga na Mtibwa Sugar, itakuwa ni saa 1 kamili za usiku uwanja wa Mkapa. Jangwani yote kuhamia TFF leo bwana. Sare ya muibua Mfaransa Yanga ukurasa wa pili. Lakini kimataifa, Arteta ashinda kujizuia Arsenali. Hii ni baada ya kutoridhishwa kabisa na kiwango cha mastaa wake. Ukurasa wa 18 unakutana nayo. Hii ni Morning Mwananchi, na kutoka Mwananchi Digital hakikisha unajipatia kurasa za magazeti yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Good morning.